Hebu tujirudishe, tujikumbushe pia lile namna tukio lilivyokuwa kwa ufupi hadi kufikia hatua ya wewe kuhitaji kupata msaada, na leo hii unazungumza na Watanzania pia waweze kukuchangia kwa maana ya kwenda kupata matibabu. Inawezekana wiki jana wakati tuko kwenye kipindi pia kuna baadhi yao hawakuweza kupata nafasi ya kukusikiliza kile ambacho ulikuwa kikizungumza juu ya masaibu yaliyokukuta ya tafrani ya mamba. Hii kwa ufupi haraka haraka hapa.
Ya, mimi niling'atwa mkono na mamba katika bwawa la Mtera. Nilipambana na yule mamba mpaka Mungu akaweza kunisaidia kutoka. Lakini baada ya kutoka kwenye ajali ile ya mamba, nilikuja kukuta kwamba mzazi wangu ambaye ni baba yangu alikuwa ameshakunywa sumu akafa kwa sababu aliletewa ripoti kwamba nimeliwa na mamba. Mamba alinipeleka mbali sana, lakini namshukuru Mungu niliweza kumponyoka nikatoka baada ya yeye kukata kiganja na kubaki na kiganja cha mkono. Kwa hiyo mpaka sasa mimi sina mkono wangu wa kulia, mkono nao ni mkono wa kushoto. Mkono ambao sina ni mkono huu ambao ndio chuma kama unavyoiona, hii ndio inatakiwa iende katolewe. Kwa hiyo mkono ulio nao ni mkono wa kushoto, unaona mkono wa kulia sina. Kwa hiyo unachohitajika kwenda kutolewa ni chuma. Mkono unaotumia sasa ni mkono wa kushoto. Nikarudi. Nilivyorudi wakati huo nilikuwa form 5. Kwa hiyo nikarudi nikaanza kwenda shule tena upya. Nikaenda kusoma shule moja inaitwa Northern Ireland. Nikasoma form 5 na 6. Nikamaliza. Nilipomaliza pale nikaweza kwenda, sikufaulu vizuri, nilipata division 3. Nikaenda kusoma diploma ya uhasibu katika chuo cha ushirika Moshi. Baada ya kumaliza diploma ya uhasibu, nilifanya kazi katika SACCOS moja inaitwa Kensiu SACCOS kama afisa mikopo pale. Nikaacha. Baadaye nikaja nikaacha pale kazi. Mpaka wakati huo nikaja nikarudi Izazi. Nilivyorudi Izazi nikaja kukaa pale na nikaenda kufanya kazi tena kwenye sehemu moja kule Serengeti, nikafanya kazi kule kwa muda. Basi hali ikawa mbaya, nikawa inanizidi kwa sababu ya baridi, mfupa yakawa inauma. Nikabidi nirudi tena kuja kukaa nyumbani. Na wakati huo nasoma chuo nilipata na majaribu mengine ambayo yalikuwa majaribu makubwa tu, ambayo wakati huo wakati nasoma chuo nilikuwa na rafiki wa kike ambaye alikuwa rafiki yangu, nikasoma naye chuo cha ushirika Moshi. Ila wakati yeye anafaulu hakuweza kuendelea na chuo kwa sababu mzazi wake alimwambia kwamba hana hela za kumsomesha. Kwa mimi nikaongea na wale wafadhili wangu tukasoma wote. Tulipomaliza akaja akaniacha yeye, akaja akaolewa na mwanaume mwingine, Kwa hiyo nimepitia majaribu mengi, lakini kwa yote namshukuru Mungu kwamba naishi. Ni kwa mapenzi yake ndio maana naishi. Na kwa sasa natakiwa vile vile nipata barua kutoka kwa daktari kwamba natakiwa nirudi nchini Marekani tena kwa mara ya mwisho kwenda kutoa chuma ile ambayo waliweka kwenye mfupa wangu. Hapa Tanzania wanaweza kutoa, lakini wamenishauri niende Marekani kwa sababu kule Marekani wanaenda kunipa mkono wa bandia ambao utakuwa unanisaidia kwenye kazi zangu ndogo ndogo. Ndio maana wanao wakanishauri. Nimeshafika kwa mkuu wa wilaya ya Iringa, amenipa barua. Nimefika kwa daktari wa hospitali ya mkoa, amenipiga x-ray, amejua kweli kwamba kuna chuma. Na wao pamoja na maendeleo ya jamii mkoa wamenipa kibali hicho cha kuweza kuchangisha kwamba nitafute mchango kwa Watanzania wote ambao wataguswa na kuweza kunisaidia. Nauli ambayo ilikuwa inahitajika ni milioni 5, lakini mpaka namshukuru Mungu mpaka sasa tumekasoro milioni 1,400,000. Mpaka wakati huu tumekasoro milioni 1,400,000.
Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atajisikia kutaguswa, atapenda kunisaidia Mtanzania mwenzake niende nikatibiwe, tashukuru sana na Mungu atakubariki. Najua yule Mungu aliyenitoa kwenye mamba ni mkubwa sana, na vile vile unapotoa kwangu unaweka deni kwa Mungu kwamba ilimsaidia mtu. Kwa wale wa Kristo hata Waislamu, kuna vifungu vya Biblia vinavyosema kwamba nalikuja kwako au kunivisha, nalikuja kwako nikiwa na njaa au kunilisha, nalikuja kwako nikiwa mgonjwa haukunitibu. Nadhani utakuwa umetimiza yale ambayo tulioagizwa. Vile vile kwa Wakristo, Yesu, kwa sababu mimi ni Mkristo, Yesu alivyokuwa anaenda mbinguni alisema amri yangu ndiyo hii. Aliacha amri kwamba sio ombi, amri yangu ndio hii, pendaneni ninyi kwa ninyi. Basi na mimi naomba kama Mkristo na Mtanzania mwenzenu, ninaomba msaada wenu kwa chochote, na yeyote ambaye anaweza kunitafuta na kunifikia, namba yangu ya simu ni 0742 95 29 82, 0742 95 95 29 82. Mungu awabariki. Nawaachia somo kutoka Ayubu 22 mstari wa 21, naye yasema, mjue sana Mungu ili mema yakufuate. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapo Watanzania pia wenye mapenzi mema ambao leo hii wanaisikia sauti yako ya Jitimai, sauti ya simanzi, lakini ni sauti ya msaada pia. Wapo ambao wanaguswa kwa maana ya kuweza kukuchangia kwa chochote pia kwa ajili ya kuweza kutimiza azma yako ya kurudi matibabuni. Namba halisi ni ipi mbali na hiyo ambayo umetutajia, au hiyo ndiyo ambayo wanaweza wakakufanyia mchango pia, unaweza ukairudia pia?
Hiyo ndo namba ambayo unaweza kunichangia ni 0742 95 29 82.
Tujikumbushe pia katika mapito yako kwenye safari ya maisha, simulizi na shuhuda mbalimbali, kipindi ambacho kinaendelea kwa sasa pia, na mtazamaji unakitazama pia, msikilizaji unakisikiliza pia, wewe unaikitazama kupitia grupu letu la Safari ya Maisha, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube Maisha Online, au unaandika Safari ya Maisha Online. Sasa unatutazama na kutusikiliza moja kwa moja, au unamtazama na kumsikiliza moja kwa moja Bwana John. Na John amezungumza habari za John umezungumza habari za wewe kujikuta umeingia kwenye mahusiano alhali bado ulikuwa ni mtu ambaye unahitaji msaada pia. Ni nguvu gani ilikusukuma na ushawishi gani ambao ulikupa? Kitu gani kilikuwepo kwa mwanamke huyo aliyekupelekea ambaye naye ukamuingiza kwenye wahisani pia kwa ajili ya kupata fursa ya kujiendeleza kimasomo? Nini ambacho kilikuwepo katikati yenu hapa?
Mimi naye tulikuwa marafiki kwa muda mrefu sana, tulikuwa marafiki tangia tukiwa form 4.
Marafiki wa kawaida, marafiki katika mahusiano,
Marafiki katika mahusiano tangia tukiwa form 4.
mtu na mpenzi wake tunasema hivyo.
Mtu na mpenzi wake tangia tukiwa form 4, tukaenda hivyo, yeye akaenda akasoma walimu, wakati anamalizia ualimu na mimi mwenyewe ndo nikakuta nimeshapata maswaibu, matatizo hayo, lakini nikaja nikarudi nikaendelea na form 5 na 6. Yeye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Akaja nikaja nikamshauri asome form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja. Bahati nzuri anasoma form 5 na form 6 mwaka mmoja akafaulu. Kwa hiyo alivyofaulu akaambiwa na mzazi wake kwamba maliza kwanza kufundisha, endelea kufundisha, ukishamaliza kufundisha serikali itakusaidia kwenda kusoma. Na mimi nikaongea na yule ambaye alikuwa ni mfadhili wangu au yule ambaye alikuwa ananisaidia mimi, akaniambia kwamba mimi nitawasomesha ninyi wote, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa nasaidiwa na washiriki wa kanisa la Bible Baptist. Bible Baptist. Wao walikuwa wananisaidia mimi kule Marekani. Yaani makanisa walikuwa wana donate.
Watu walikuwa wanatoa pesa kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kuna watu ambao walikuwa wamejitolea kwamba kila mwisho wa mwezi wanatoa pesa kwa ajili ya kunisaidia mimi, ambao sasa hivi asilimia yao kubwa sasa hivi ni marehemu. Asilimia kubwa yao sasa hivi hapa wamefariki, wengine wameshakuwa wazee kabisa, kwa hiyo hawawezi kunisaidia kwa chochote.
Sasa tulichokuwa nataka nikifahamu pia hasa ni mahusiano ambayo ulikuwa nayo, lakini bado tunamwona mtu wako wa karibu aliweza kuvumilia pia. Mlianza mahusiano kabla ya wewe kupata tatizo hilo, mlikuwa na mahusiano muda mrefu na mkiwa na miadi pia. Baada ya wewe kupata tatizo, baada ya wewe kupata ajali hiyo ya kujeruhiwa na mamba, shock gani au kuna maisha, mfumo wa maisha wa mahusiano ya kwako wewe na yule rafiki ya kwako wewe, vipi ulikuwa unauonaje? Ulibadilika? Uliimarika zaidi au kuna hali fulani ilipungua?
Haukuwa umebadilika, ila kuna labda kuna vitu ambavyo vilijitokeza kwake yeye.
Kuna vitu ambavyo vilijitokeza ambavyo vilikusababisha?
Unajua kuna kile ule msemo tunasema kwamba unakaa na marafiki
Wanakushauri.
wanakushauri utakaaje na huyo mtu ana mkono mmoja, atakusaidia nini?
Kwanza ana pesa,
Kwanza hana pesa, anasaidiwa na wazungu na nini na vitu vingi.
lakini hali yeye pia ni msomi, tunasema ni msomi, kwa maana ya kwamba elimu yake haitumii vizuri kufikiri.
Ni msomi. Ni msomi. Yaani manake yeye mwenyewe kama yeye akaamua, unajua kuna ushawishi. Mtu anaweza akakushawishi kufanya kitu hata kama upendi, lakini unafanya kwa sababu ushawishi ya mtu.
Kwa hiyo hali ya maisha ya mahusiano ya mawasiliano baina yako wewe na mwenza wako mapema na katika kipindi cha safari yako mpya ya ulemavu, yeye aliipokeaje na uliwezaje kumbadilisha, au bado mko naye au iko vipi?
Mimi na yeye tulishaachana siku nyingi sana. Na sasa hivi yeye ameolewa na watoto wawili.
Tofauti ulianza kuiona wapi?
Tofauti nilianza kuona pale pale chuoni. Unajua yeye alikuwa anakaa campus, kwa sababu yule mzungu nilimshauri kwamba mimi siwezi kukaa campus chuoni, chuo cha ushirika, siwezi kukaa campus. Yeye akaniambia kwamba wewe nitakutafutia chumba cha kukaa kwa sababu mimi natumia maji ya moto asubuhi, na kwenye campus ya chuo kulikuwa hamna maji ya moto.
Yeye sasa anakwambia au wewe unaambia?
Mimi ndio nilikuwa naambia yule mzungu.
Okay.
Kwa yule mzungu akanitafutia nyumba ambayo ilikuwa na maji ya moto, nawasha hita na naoga na maji ya moto ili niwahi chuoni. Lakini secondly yeye akasema kwamba sitaki mkae wote nyumba moja, nataka huyo mwenzako akae campus. Na mimi nikamwambia hivyo ni vizuri, kwa sababu yeye alivyokuwa ananishauri mimi yule mzungu kwamba ni vizuri kujenga maisha yako na ya mwenzako, kwamba wewe unaweza kutangulia kufa watoto wakaishi kwa raha, kwa sababu sio lazima wewe wanakutegemea wewe. Na ndio maana akaamua akanisomesha mimi na yeye. Unaelewa? Kwa hiyo yeye alikuwa na sababu. Kwa hiyo mimi aliponiambia kwamba akakae campus, nilifurahi kwamba akakae campus. Unajua mtu akikaa na wewe anaweza akasema kwamba unampa kazi nyingi, kufua, sijui kufanya nini, sijui kufanya kuosha vyombo na nini. Mimi nilifurahi. Unaelewa? Lakini at the end ile campus, yeye kukaa campus ndio ikaja kambadilisha. Kwamba amekaa na mashoga zake, amekaa na marafiki zake wengine wa kiume, maana huwezi kumnyima mtu kuwa na rafiki wa pembeni, sio mpenzi, rafiki. Sawa? Huwezi kumnyima. Umeelewa? Wewe uko nyumbani, umekaa nyumbani, umemaliza vipindi, umeenda nyumbani, hujui kinachoendelea huku nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo kile kitu kikambadilisha. Lakini mara nyingi sana nafikiri kwamba hata kwao nimeshafika. Na yule mamake yeye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Na yule mzungu alikuwa ameshachukua jukumu la kwamba yeye anamprovide na insulins. Kwamba yule mzungu yale alimchukua yule kama ni mama yangu, kwa sababu mimi wakati huo mimi nilikuwa sina mama, mama naye kashafariki na baba kafariki. Kwa hiyo tukamchukua yule kama mama yangu. Kwa hiyo yule mzungu akawa anamnunulia insulin, anazituma kutoka Marekani, mashine za kupima sukari, za kupima nini, akawa anazituma yeye kutoka Marekani.
Na kumhudumia mama wa rafiki yako.
Kumrudia mama wa mke wangu mtarajiwa. Lakini at the end akaja akaniacha yeye mchumba.
Okay, mchumba sasa.
Maana wakati huo nishatambulishwa kwao, kwao wananijua vizuri kabisa.
Tunajifunza nini kupitia sehemu ndogo hii ya simulizi la kwako wewe, kwa maana ya kabla ya ajali na baada ya ajali katika suala zima la kimahusiano? Ulijifunza nini na unafikiri jamii unaweza ukaiambia nini hapa?
Nimejifunza sana mengi kwamba mtu anapopata shida mara nyingi sana kwenye mahusiano watu wanakimbia kwa sababu anasema hataweza. Lakini mimi napenda kuishauri jamii kwamba as long as, bali na yote, hata hivyo mtu ana kichwa. Sawa? Mtu akikatwa kichwa mwache kwa sababu ameshakufa. Lakini mtu akiwa na kichwa ana uwezo wa kufikiria kuliko wewe mwenye mikono miwili miguu miwili. Mawazo yake yanaweza yakawa makubwa kuliko ya kwako. Sawa? Tunatumia mifano. Kwa mfano kuna watu wako China, kuna wengine wanakimbia mpaka Afrika Kusini, unaona mlemavu anakimbia na anashinda marathon, analipwa hela. Sawa? Kuna wengine wanafanya vitu vikubwa tu. Unaelewa? Kwa hiyo wewe unapopata kama rafiki yako kapata ulemavu, ni wakati wako wewe kukaa karibu naye. Sio wakati wa kumkimbia, ni wakati wa kukaa karibu naye.
Turudi tena John, tujikumbushe hapo kwenye namna ambavyo jamii inaweza ikakusaidia suala lako la kuweza kupata kuweza kwenda nchini Marekani kwa awamu ya pili kupata matibabu. Wakupate vipi? Ushauri, mawazo, mchango wa hali na mali pia.
Kwa namba zangu za simu, kwa wale ambao wataguswa, watajisikia kunisaidia kwa chochote. Unajua hata ukimsaidia mtu 500 akuwa nayo. 500 yenyewe mtu akuwa nayo, 1000 mtu akuwa nayo, 20,000 mtu akuwa nayo. Sifikiria kwamba nimsaidie mtu milioni 1 au milioni 2 au 500,000 wakati huwezi. Hata 200 yenyewe ni msaada. Mtumia 200 kwenye M-Pesa tayari. Akituma mwingine 200, wakituma watu 200 ni shilingi ngapi? Au watu 2000 wakituma 200 tayari imefika sehemu fulani. Namba yangu ya simu ni 0742 95 29 82.
Unawaambia nini wanajamii kwa ujumla?
Mimi nawaambia tu kwamba nitawashukuru na Mungu awabariki sana.
Mm-hmm.